Yote. Damu ya Yesu msalabani yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika
Yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya
Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaondoa magonjwa.
Damu ya
Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya
Yesu iliyomwagika yaweza mambo Bwana ni asante, ni kwa sababu ya neno lako, kwa sababu ya damu yako iliyomwagika msalabani inaweza mambo yote.
yote.
Mfalme wa ajabu, ni asante, ni kwa sababu ya neno lako. Mfalme, ni kwa sababu ya watu ambapo wako katika online ambapo wanatusikiza. Mfalme wa rehema, wengine wakiwa katika taifa letu la Kenya, wengine wakiwa katika nchi yetu, Bwana wa mbinguni, ambao ni taifa letu mahali pote, Bwana wa mbinguni iko. Jehova, wewe uliyeweka misingi ya dunia, kwa uwepo wako na mamlaka yako tunakuinua. Damu yako iliyomwagika msalabani inaweza mambo yote, na damu yako hakuna kitu haiwezi, bali damu yako inaweza kila kitu, kwa sababu ni damu iliyo na uwezo na mamlaka, papo ni hata ya kuponyesha. Damu yako iliyomwagika inaponyesha, damu yako iliyomwagika inakomboa, damu yako iliyomwagika inaponyesha, damu yako iliyokumwagika inapeana amani mahali ambapo hakuna amani. Damu yako iliyomwagika itapea taifa letu la Kenya amani. Damu yako iliyomwagika itapea ndoa ina amani amani. Damu yako iliyomwagika itaponyesha. Damu yako iliyomwagika itafanya mambo makubwa ambapo mwanadamu hana mawazo ya kufanya. Jehova, tunainua hiyo jina, tunainua hiyo jina ambapo lilie na damu, ambapo damu yake ni ya dhamana, damu yake iko na uwezo, damu yake iko na uwezo hata ya kumeza miungu za kigeni, hata ya kumeza kafara zote, hata ya kumeza madhabahu zote, hata ya kumeza ushirikina wote. Hiyo damu ya Kristo Yesu iliyomwagika msalabani, iliyomwagika msalabani, iliyo na uwezo na mamlaka. Jehova, twakuomba wote wanaposikiza ibada hili, neema yako ikawa juu yao na ikawalinda kwa ajili ya utukufu wako. Tunapoendelea kusemesana, naombea walio mbali wote, ukawasikia wote, ukawapa neema ya kusikiza na kuweza kutazama kwa utukufu wako. Walio nje ya taifa letu la Kenya, mkononi mwako, katika mataifa zote jumla Bwana, na katika dunia nzima, Mfalme ukainuliwa kwa jina la Yesu aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amina. Naomba niwashike ugeni ninyi ambao mko online, ambao mnatazama katika kanisa hili ambao ni ya Mungu. Ninyi ambao mko kanisani jumla bado niwashike ugeni kwa sababu Yesu anawapenda na pia anawajali. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani inaweza mambo yote na hakuna kitu haiwezi. Naomba tusome kitabu cha Isaia. Kama uko na Biblia yako, uko pale online, uko na Biblia yako, labda uko kanisani, naomba tusemezane neno la Bwana. Ni vizuri my sister, my brother, wewe ambao unayenisikiza kanisani ndani na wewe ambao uko mahali pale nje ama uko katika mahali pote ambao unayetutazama, ni vizuri uwe unasoma Biblia ama ni vizuri uwe unasoma Bible. Naomba nisome kitabu moja cha Isaia mlango wa kwanza mstari wake ni verse number 18, mstari ambapo watu wanaujua sana. Isaia mlango wa kwanza mstari wake ni verse number 18. Toa tu nafasi yako. Wacha tu kuwa waweza toa pesa ya kubai kiatu, waweza toa pesa bodi ya kubai saa mzuri, lakini hauwezi ukatoa pesa ukabai Bible. Toa pesa, nunua Bible. Nunua Bible, sababu Bible ndani yake kuna uzima, na Bible itakusaidia kujisomea. Wewe ambao uko university, wewe ambao uko mahali popote, nunua Bible. Naomba nisomewe.
Asante. Isaia mlango wa kwanza mstari wa 18.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Haya njooni tusemesane, asema Bwana.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu,
Dhambi zenyu zitakapokuwa nyekundu,
zitakuwa nyeupe kama theluji;
zitakuwa nyeupe kama theluji.
zijapokuwa nyekundu kama damu,
Zitapokuwa nyekundu kama damu,
zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu. Asante. Naomba tuweze kusemesana neno la Bwana. Na naomba nikushike ugeni wewe ambapo unasikia sauti hii yangu mahali popote ulipo, naomba nikushike ugeni. Na kabla tusemesane, naomba Mungu akupe ufahamu wa kujisomea Bible. Na kujisomea Bible. Maandiko haya inasema vizuri kupitia mtumishi wa Mungu Isaya. Jameni njooni tusemesane, asema Bwana wa majeshi. Njooni tusemesane, asema Bwana wa majeshi. Anasema njooni tuweze kusemezana. Unajua wakati maandiko inapotumia language ama the word kusemesana, kusemesana, wakati mnaposemesana na mtu, wakati mnaposemesana na mke wako, unajua wake wakati mwingine hupotea. Sikia mke anasema mimi nilipotea kwa sababu sikuwa nafasi ambao ni ya kusemesana na mume wangu. Mume wangu alishaingia kwa business akasahau kwamba ako na watoto, kwamba ako na familia. Sasa ile kusemesana kwa boma ikatuma mke apotee. Naye maandiko inasema vizuri, jameni njooni tusemesane, asema Bwana wa majeshi. Nataka kuleta neno hili namna gani? Ni vizuri wakati tunaposemesana na Mungu. Ni vizuri wakati tunaposemesana na Bwana Yesu. Ni vizuri wakati tunaposemesana na Kristo Yesu kuhusu mahitaji yetu, kuhusu ndoa yetu, kuhusu watoto wetu, kuhusu familia zetu. Ni vizuri tunaposemesana na Bwana. Maandiko inasema vizuri, njooni tuweze kukaa, tuweze kusemesana, hata kana kwamba mmefanya dhambi gani, hata kana kwamba mmemwaga damu haina hatia. Njooni tuweze kusemesana, asema Bwana. Njooni tusemesane, asema Bwana. Heri ile ndoa itakapokubali kusemesana, sababu mkisemesana na Bwana, mkisemesana kuna kuwa na ile suluhisho. Wakati ndoa inapoenda kukatika, naongelea ndoa na naongelea Mkristo, naongelea mambo mawili. Naongelea wakati ndoa inapoenda kukatika, inaitiwa kikao. Ikiitiwa kikao inaweza ikasemesana, na ile kikao kikaponyesha ile ndoa, na ile ndoa ikawa ya kwamba yale mashida ilikuwa sababu walisemesana, yaliweza kutatuliwa. What? Halo? Yaliweza kutatuliwa ama ikapata suluhisho, ikapata suluhisho yenyewe, na ile ndoa, ile shida ikaisha. Wakati watu wanapokosana, wakati wanakaa chini, iwe ni ndoa, iwe ni boma, iwe ni familia, wanaitana wasemesane, hata kama ni familia, wanapata suluhisho. Na ndio na ile kikao kinaambiwa tuandalieni kikao ya kuweza kusemesana ili ndoa ya fulani isiweze kuvunjika. Tusemesane. Hata wakati harusi inafanywa kuna kusemesana. Hata wakati kuna kitu yote, hata ndoa inafanywa kuna kusomesana, kuna kusemesana. Yaani hii kusemesana ndio inaleta suluhisho zuri. Nataka kusema nini? Taifa letu la Kenya ama dunia nzima ama taifa letu ya Kenya mahali tuko, tunataka tusemesane na Bwana. Sababu tukisemesana na Bwana, tukisemesana na Bwana, hata kana kwamba tumetenda dhambi, Bwana ataturehemu na Bwana atatusaidia na Bwana atatukomboa. Heri kusemesana na Roho Mtakatifu, heri kusemesana na Roho Mtakatifu, heri kupiga magoti ukasemesana na Roho Mtakatifu wa Bwana, ukaweza kuambia Bwana, Naomba nisemesane na wewe, naomba kuongea na wewe kuhusu mahitaji ya taifa la Kenya, kuhusu mahitaji ya mimi mwenyewe, kuhusu mahitaji ya ndoa yangu, kuhusu katika kuombea taifa letu la Kenya. Heri tuinue maombi tukaweza kuambia Bwana hatukumbuke na turehemu yale mambo ambapo inaendelea, tukaambia Bwana, Bwana wacha tusemesane na wewe, wacha tusemesane na wewe, wacha tusemesane na wewe, na tuombee taifa letu la amani, tuiombee amani, tuiombee furaha, tuiombee kusameheana na tuiombee amani. Tusiombee mambo ina maana, tusiombe mambo ambayo ina maana, tuiombee amani. Mungu amejaa rehema, amejaa upendo, amejaa utakatifu. Mungu afurahia kwamba wakati unaomba maombi baya, Mungu anafurahia wakati unaomba maombi mazuri. Unajua Mungu anafurahia wakati mnasemesana na yeye kwa njia ya wepesi, kwa njia ya wepesi, kwa njia ya uzuri, kwa njia ya wepesi na kwa njia ya uzuri. Heri yule mtu ambao hata ataona ndoa yake imeweza kuvunjika, badala haribu huyo bwana yake, badala aende kwa waganga, akapeleke bwana yake, akapeleke mke wake, akaweza kusemesana na Bwana. Heri mtu yule anaona watoto wa msikii, anawapeleka mbele za Bwana, wanaanza kusemesana na Bwana kuhusu uzao wa tumbo lake. Semesana na Bwana akupe amani. Semesana na Bwana ape taifa letu la amani. Semesana na Bwana. Bwana hata wakati tunasemesana na yeye, tunaweza tukasamehewa zile makosa tuko nazo. Tunaweza tukasamehewa, tunaweza tukarehemiwa. Bado kuna chance. Bado kuna chance ya kuweza kurehemiwa. Unajua kama Bwana angekuwa tupendi, ukweli ni kuwa tungekuwa hai. Kifo tunapitana nayo kwa barabara every day. Kifo tunapitana nayo kwa barabara kila siku. Sasa ukikuja kanisani umepitana na kifo kwa barabara. Kwa barabara. Kuna watu wamekufa asubuhi kabla ufike mahali hapa. Kwa barabara tu. Lakini Bwana amekulinda. Maana kama Bwana angekuwa tupendi, huyo mtu mwingine unaona mahali pale, Bwana anampenda zaidi. Anampenda zaidi. Maana inasema kwamba ukiona mwenzako umuone bora kukuliko. Unajua wadi ni mzito sana. Ati ukiona mtu huyo ako mbele yako, umuone bora kukuliko. Hiyo wadi ni mzito sana kuitimiza. Sababu maandiko yanasema kwamba ukiona mtu huyo mwingine umuone akiwa bora kukuliko. Na wakati mwingi sisi tunajihesabia bora, huyo mwingine afai. But maandiko iko opposite, kwamba ukiona huyo mwingine umhesabu kuwa wa dhamana kukuliko wewe. Lakini sisi tunaona huyo mwingine akiwa si wa dhamana kutuliko, hata akiwa afai. Maandiko yanasema vizuri, huwezi ukapenda Mungu kama hujapenda huyo mko na yeye. Huwezi ukapenda Mungu kama hujapenda mke wako. Huwezi ukapenda Mungu kama hujapenda mume wako. Lakini unataka kusema unapenda Mungu na upendi mke, unapenda Mungu na upendi watoto, unapenda Mungu na upendi familia yako. Hiyo ni Mungu gani tunayehubiri? Lazima tupende Mungu, tupende hao tuko nao, ili tumpendeze Kristo Yesu mwana wa Mungu. Na amri kubwa aliyowacha ni upendo. Tujende kwa Bwana, tusemesane na Bwana. Kama ni upendo umetupungukia, Bwana atuongeze upendo. Kama ni amani imetupungukia, Bwana atuongeze amani. Kama ni furaha imetupungukia, Bwana atuongezee furaha ndani ya roho zetu, tuweze kuhojiana na Bwana ndani ya mioyo zetu. Tuhojiane na Bwana, tuhojiane na Bwana, turudi katika njia ya magoti, tuhojiane na Bwana, tuambie Bwana, tumekuja kuhojiana na wewe, tumekuja kuombiana na wewe katika maisha yetu. We ambapo umefungiwa nyumba, we ambapo uko na magonjwa, hojiana na Bwana, hojiana na Bwana. We unaona unafutwa kazi, hojiana na Bwana. We unataka promotion, hojiana na Bwana. Piga magoti, hiyo nguvu uko nazo wacha kutumia vibaya, tumia hizo nguvu kutafuta uso wa Bwana. Tafuta uso wa Bwana, tafuta uso wa Bwana.
Wacha kuomba maneno ya nini, maneno haina miguu. Omba mambo ambao unaipea roho yako amani. Ombea tu amani. Omba tu amani. Hakuna kitu ingine ya maana. Tunataka tu amani. Tunataka tu amani. Tuhojiane na Bwana atupe amani. Tuhojiane na Bwana atupe amani. Tuhojiane na Bwana atupe amani. Na kile kinazuia tupewe amani, Bwana aturehemu na atusamehe. Heri kuanguka kwa mkono wa Mungu ulio hodari. Sa mkono wa Mungu umejaa rehema. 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 Tuhojiane na Bwana. Tuhojiane na Bwana. Tuhojiane na Bwana. Tuambie Bwana aturehemu, atusaidie, atusaidie yale makosa yote ambayo tumeyafanya. Bwana atusaidie na aweze kuturehemu, aweze kutukumbuka. Hata makanisa tuambie Bwana atukumbuke, hata makanisa si zote jumla. Kama ni magonjwa ambayo imelemea watu, imetuma watu wawe na magonjwa, Bwana atuondolee magonjwa, Bwana atupe amani, Bwana atupe uponyaji, Bwana atulinde, Bwana atuhifadhi. Acha Mungu amani awabariki mnapoombea, mnapoomba amani, mnapoomba furaha, mnaposemesana na Bwana. Wakati kikao kimeitwa katika ndoa ikienda divorce, huwa unasikia sasa katika ile maongeo watu wanasema na tuombeane, ile maongeo tutaongea mahali pale iwe ya amani. Hiyo ni kusema tunasemesana. Kati ndoa inatengenezwa, sikia watu wanasemesana. Kati kuna pango ndoa kunasemesanwa. Hiyo kusemesana kunazaa mambo mazuri, lakini tuwe na nia nzuri katika ile kuomba na katika ile kusemesana, tuwe na nia nzuri ya kuomba maombi ambao itakapotusaidia kusemesana na Bwana. Na maombi yenyewe ni kuripenti tu, kumwambia Bwana aturehemu, tuna kazi ingine, hii mambo ingine chanayo, pia Bwana aturehemu na atusaidie ili Bwana aweze kutukumbuka. Jameni, John semesani asema Bwana atakana kwamba dhambi zetu ziko namna gani, hata kana kwamba tumefanya dhambi gani ama gani, Bwana amejaa rehema na rehema, na amejaa rehema na rehema, naye ni Mungu ambao ni wa kipekee. Jameni, John semesani asema Bwana Mungu amani awabariki na awatende beba na awatende mema. Yesu anawapenda na wanajali na anawajali, na jaribu kusemesana na Bwana na kusikia sauti yake. Mungu amani awabariki na awatende mema. Bye, thank you.